Zamani za kale za kale za siku hizi alitokea mwanamama shujaa, jasiri, mpambanaji, asiyeogopa, shujaa, akaona aweze kunyanyua vipaji vya vijana wa kike na wa kiume. Huyu si mwingine ni mwanzilishi wa BSS. Baraza la Sanaa la Taifa kimsingi ndilo limepewa madaraka au jukumu la kuweza kutoa vibali mbalimbali, na ndio maana nakuja hapa kuzungumza kwa ufupi sana na kusema kwamba BSS imekuja kivingine. BSS msimu wa mwaka wa 11 unakuja na watangazia vijana mahali popote ndani ya Tanzania, usijali mikoa iliyotajwa, jitokeze, fuata fursa. Sio wakati wote fursa inakufuata. Na BSS haibagui, haiulizi, haitengamani na wala haijali kwamba wewe umetoka mkoa gani. Mpya moja na nusu, msimu mpya, mpya moja na nusu, BSS imekuja msimu wa 11, mwaka wa 11. Ni wengi walioibuliwa kupitia BSS, kupitia BSS, na sasa hivi wana maisha mazuri. Mtaje Msechu, Walter Chilambo, Kala Jeremiah na wengine wengi tu wamepata ajira kupitia BSS. Tunashukuru Madam Rita. Changamoto ni kawaida, changamoto ni inakupa kwenda mbele, usirudi nyuma. BSS mpya moja na nusu. Asante sana.
Wow. BSS moja kubwa na nusu.